Wiki hii polisi alikuwa anamkimbiza mwizi, amemkimbiza akafika sehemu yule mwizi akaona hana pa kukimbilia. Jamaa alikuwa amebaki gari lake, akaingia kwenye ile gari, akamwomba, akamwambia bwana nihifadhi hapa, polisi atanikamata. Na akasema basi poa, kaa huko. Polisi akaja, polisi kaangalia mazingira, akaona kule kote panaonekana huyu mtu atakuwa yuko wapi, atakuwa kaingia kwenye ile gari. Akamuuliza yule dereva, mmiliki wa gari, namtafuta mtuhumiwa wa wizi, yuko wapi? Hajaingia huko kwenye gari? Yule jamaa akamkatalia, akasema hapana, hayupo. Akamwambia sawa, sasa kama hayupo, mimi ni afisa wa polisi, kama unavyoona na uniform, nataka nipekue hii gari. Akamwambia upekue? Una search warrant? Una search order? Akamwambia tunaona lakini na uniform. Akamwambia hapana, huwezi kupekua bila kuwa na hiyo nini? Search warrant au search order, yani hati ya upekuzi au amri ya upekuzi. Yule polisi akasema sawa, akageuza akaondoka zake. Baada ya polisi kuishia, yule mmiliki akafungua ile gari ili amruhusu yule mhalifu atoke. Angalia, alikuwa na laptop haipo, imebebwa, simu imebebwa na hela zimebebwa. Akamgeukia yule polisi akamwambia, afande, afande, njoo njoo nini? Yule mhalifu alikuwa hapa na kaniibia vitu vyangu, amekimbilia kule. Twende tukamfuate. Yule polisi akasema hapana, utaratibu uko hivi. Unataka kumkamata mhalifu, fungua kesi uje na arabi tukamkamata. Tusifumbie macho wahalifu ndugu zangu. Wahalifu wapo na tunaishi nao. Toeni taarifa, sawa? La pili.